Karibu site.
Mwaka jana. Mauzo yako yalishuhudiwa na nani? Mwanasheria au mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Mwanasheria.
Ulinunua ukubwa gani?
Nimesahau, lakini vile vipimo vipo kwenye ule mkataba wa
Ulinunua kwa shilingi ngapi?
Nilinunua kwa milioni 14.
Milioni 14. Na hujui ukubwa wa eneo hili?
Nimesahau.
Umeshajenga?
Ndio, nimejenga uzio.
Umejenga uzio. Okay. Ukujua kama eneo hilo lina mgogoro, ni la hatari wakati unanunua?
Kwa wakati ule, wakati tunanunua, tuliambiwa mgogoro umeisha, kwamba umeisha kwa sababu kuna kesi zilikuwa mahakamani, kwa maelezo yao zile vyombo vile kwa sababu ile eneo lina viongozi wa lile eneo, kwa kesi ilienda mahakamani, wakashinda.
Uliambiwa mgogoro umeisha.
Lakini pia alipokuja Waziri Lukuvi akatoa tamko kwamba ile eneo lirudi kwa wananchi. Kwa hiyo sisi wakati tunanunua wakati mimi nanunua nikawa na uhakika kabisa kwamba lile eneo tayari limesharudi, kinachosubiria kwamba ile hati irudishwe sasa kwetu sisi wananchi tuliendeleze.
Umesikia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi?
Ya kwamba ile eneo liwe serikalini.
Uko tayari kufanyiwa uthamini?
Ya,
Uko tayari kufanyiwa uthamini? Basi tunakushukuru kwa ushirikiano, tunaomba tukupe fomu, tutafika Jumatatu saa 4. Tunaomba uwepo ili utuonyeshe mipaka na eneo lako, na tutashukuru uwepo wewe mwenyewe, sawa?
nashukuru.
Haya. Umesema unaitwa nani?
Noel Yohana Mgimba.
Noel
Yohana Mgimba.
Yohana Mgimba.
Ndio.
Namba yako ya simu?
0764 600 900.
6 0764 600 900.
Unakaribia?
Haya, tusainie zote mbili.
Unakaribia kufika hapo? Bwana Nzovu hapo.
Ulinunua eneo lenye ukubwa gani?
17 kwa 36.
17 kwa 36.
Kwa 36.
Mlipima kwa miguu au mlipima kwa mita?
Kwa mita.
Ulinunua shilingi ngapi?
Milioni 11,500,000.
Milioni 11,500,000. Wakati unanunua ukujua ile eneo lina mgogoro?
Hapana, sikujua.
Ukujua?
Walisema umeisha.
Walisema umeisha. Umeshajenga?
Bado.
Umeweka nini hapo?
Niliweka zile nini beacon zile.
Umeweka beacon. Mikataba yako ya kununua ilishuhudiwa na nani?
Shuhudia kulikuwa na mwanasheria, kulikuwa na serikali za mitaa.
Mwanasheria na serikali za mitaa. Lakini sasa hivi uko tayari kufanyiwa uthamini? Si umeambiwa eneo hilo ni la serikali?
Ya, nimesikia.
Uko tayari kufanyiwa uthamini? Uko tayari kufanyiwa uthamini? Basi tunakushukuru, tunaomba utuandikie majina yako, jina lako na signature yako. Tunategemea uchukue wiki moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini kama iwapo kutakuwa na mtu atafanyiwa, tutaendelea kwa muda wa siku 3 zaidi. Lakini sisi tutakuwa tunaanza site hapa saa 3, tutaanzia ofisi ya kata asubuhi, alafu tutakuja huku kwa muda wa wiki moja, tutamaliza zoezi letu.